Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na kuletea exclusive interview na mama mmoja sasa hivi anakuja vizuri sana kwenye social media, anafanya vizuri sana kule TikTok ukipita unamuona anakuja kama mama Shea hivi, kama anakataa, anakuja kama mvunja magoti fulani, kama anakataa. Nikasema nimtafute ili wana BinaTV muenjoy, lakini pia tuendelee kusupport kile anachokifanya kwenye social media kama ilivyo kawaida yetu. Sisi BinaTV anaitwa Mama Wifi, si ndio hivyo?
Eh.
Mambo?
Poa.
Shikamoo.
Marahaba.
Ujambo?
Sijambo.
Kwani nyie watu ambao mnakuwaga mnakuwa kama sijui nisemeje, mna shida gani na meno? Meno ilienda wapi kwani?
Haya meno.
Yana stori yake.
Yani stori yake ndefu sana.
Wewe.
Stori yake ndefu sana. Lakini yani Mungu akikupa majanga, yani mtu akikupa kilema kakuongezea mwendo. Sasa hivi sasa naona meno sina, yani hata wewe mwenyewe alontoa meno anajuta, maana anaona faida nayoipata Kwa kunitoa meno anaona da, hey, nilijua nimemkomoa, kumbe ndo nimempa mifaida kibao.
kwa kutoa meno. Unatumia meno kukosekana kwako ni faida.
Yani kubwa sana. Yani napendwa na mashabiki wangu. Yani nikiigiza nimenuna, anijui mtu Kabisa.
Wewe. Ni mwendo wa kuonyesha mapengo.
Yani ni mwendo wa kung'ata tu, yani ile hamu, yani full miamu yani.
Aisee, leo ni kucheka kwa kweli wanabina, ni kucheka tu kwa kweli. Ni hamu.
Yani mwendo ya hamu hamu.
Ilikuwaje kwanza meno yakatoka?
Yani haya, yani story yake ndefu sana. Yani nilialikwa sehemu kulikuwa na shughuli. Sasa kumbe walipika makusudi nyama ngumu kwa sababu meno yangu alikuwa analegea legea. Sasa kumbe kwenye shughuli, kumbe jirani yangu alikuwepo, kumbe kashampa tudakisheni mwenye shughuli kwamba huyo meno yake analegea legea. Sasa leo tumkomeshe, leo tumpe nyama, leo nyama mbichi yani isiive. Basi kweli bwana, nilivyokula nyama mbili tu, mama meno hapo hapo shwa limedondoka. Sasa yeye akajua labda akanikomoa, akaanza kunicheka. Kumbe ndo kwanza napata faida.
Sasa hivi una trendi.
Yani lele lele.
Wewe. Kwa hiyo kumbe meno ulikomolewa au ulikuwa mlo nini?
Amna, basi tu kaamua kunikomesha. Sasa kumbe mwenzia sasa hivi ndo anijia, yani sasa hivi ninang'ata kwa kwenda mbele.
Na una mpango wa kuyatafuta urudishie yale ya bandia?
Yani sina mpango kabisa. Yani nimelizika. Na naomba pia washabiki zangu yani walizike kwa hali yao. Yani jinsi walivyonizoea ndo hivyo hivyo.
Una mpango wa kuwabadilika?
Nikiwa na meno nitakuwa siwang'ati, sasa nitakuwa siwafaidi.
Naona nataka uwang'ate.
Ile mali ni faidi.
Hatari sana mama. Kingine ambacho ningependa kujua kutoka kwako. Kwa hiyo una muda gani tokea hauna meno?
Mie? Muda. Muda yani tangu ule mwaka funza wengi. Yani ndo nimekuwa sina meno. Kipindi hicho mimi nishakisahau kusoma kwenyewe, nimesomea kwenye miti, nyoka akidondoka mapumziko, mvua ikinyesha likizo. Kwa hiyo hata sijui meno nilitoka mwaka gani, yani nishasahau.
Ukumbuki meno ulitoka mwaka gani?
Sikumbuki.
Kipindi hicho kilikuwa nini? Kipindi cha funza wengi?
Kilikuwa cha funza, kwa hiyo hata nilikuwa sijui hata meno alitoka mwaka gani.
Ilikuwa zamani
sana. Hapo kwenye najisikia kung'ata, sijang'ata siku nyingi, hebu kasogeza pembeni mic yako, naweza hata nikaing'ata.
Using'ate.
Ndio hivyo tena. Sasa unajua tena mafizi tena anawashawasha, basi kila muda mimi nang'ata tu.
Usiniambie.
Kweli.
Sasa kwani kwanza turudi kwenye jina lako. Kwa nini jina liwe Mama Wifi?
Mama Wifi? Mie bwana, nilikuwa na wifi yangu. Basi watu walikuwa nakwambia dirishani kwangu watu hawaishi. Kila ukimfukuza mtu akiondoka hapa na pale anarudi tena. Basi nikasema bora hata nijipe jina hili kidogo, labda kidogo itakuwa afadhali.
Na wakawa wanakuita Mama Wifi.
Mama, si unajua tena mtaani ukiwa, we acha tu, ndio maana muuza mikaa anaitwa muuza mkaa, mama baba mkaa. Basi ndio hivyo na mimi naitwa Mama Wifi.
Kwa sababu ndio kuna miliki wifi mtaani hapo.
Yani Yani mpaka kwenye vichoo vya watu kote nilikuwa namiliki mimi wifi, nilikuwa nalinda.
mtaa wote.
Ndio hivyo tena.
Ukaitwa Mama Wifi.
Naitwa Mama Wifi na mpaka sasa mashabiki zangu wamenizoea Mama Wifi na washukuru kiukweli.
Wanakusupport.
Yani wananisupport, mimi mwenyewe nawapenda sana. Yani nikiwaahidi sikukuu wenyewe wananiwekea mifupa, nyewe naenda nakuna mafizi yangu nakwambia nalizika, basi nawapenda balaa. Ile siku ya Kristo nakwambia nimealikwa sasa nimeenda kula mifupa, nakwambia mafizi yalikuwa yananiwasha, yani tangu siku hiyo yani mafizi sijajikuna tena hivyo, nangoja siku ijayo labda nitakuna tena.
Ukaanza kuonyesha sasa uwezo ambao Mungu amekubariki wa kuimba. Imba nyimbo za Zuchu.
Naimba.
Watu wanapenda namna unavyoimba wewe.
Naimba. Wanapenda kwa sababu wanaona tena hali yenyewe, kwa hiyo maneno hivyo hivyo wanapotoka wanalizika.
Hali yenyewe ya meno hayapo, lakini kile unachokitoa wanalizika nacho.
Wanalizika nacho. Alafu sasa wananielewa kwa sababu wanajua kuishi na watu design hii. Kwa hiyo nikitoa neno tu wanajua, nikikosea wanajua wenyewe maifika kama nishaniki. Wananyosha wenyewe.
Wao wanaelewa.
Wao wanaelewa. Tatizo mimi watabiki wangu waelewa, ndio maana yaani neno kama siwezi kulitamka, hata director wangu mwenyewe sometimes ananiambia bwana wewe sijui yani ananielekeza vitu tu, yani nikikosea kama nikiwa siwezi kulamua, basi director wangu anachukua ananitafunia, nafanya maji maji ananiwekea na meza, basi ndio hivyo tena. Sasa ninamuamua kula siwezi, nafanyaje? Mwenyewe tena namba director wangu tafuna wewe, mimi nafanya, ananimiminia mua na meza, alafu tena inaishia hapo.
Sawa, tuonyeshe kile ambacho unakionyesha kwenye kuimba sasa, kipaji hichi kwenye nyimbo za Zuchu. Zuchu mwenyewe ameshaanza kukuona ujue.
Kweli.
Ameshaanza kukuona siku yoyote tu unaambiwa Zuchu anataka kuona, utasemaje siku hiyo?
Siku hiyo. Kwanza siku hiyo kwanza nikimuona kwanza nitaimba ile nyimbo yake. Wewe ndio unanichangamsha mwili, ananipamua na kifundo. Ndio hiyo hiyo ndio nitaimba.
Hebu iimbe asikie vizuri kabisa.
Hiyo. Hiyo niimbe.
Imbe vizuri sasa aisikie.
Wewe ndio unanichangamsha mwili, unanipamua na kifundo. Sasa za nini kikili na nishanasa kwenye ulimbo, na nikinuna anasema simtaki. Hivyo hivyo, na kwa sababu washazoea hivyo hivyo, yanapotoka wenyewe watanyosha, kwa sababu washanizoea.
Watanyosha wenyewe.
Watanyosha wenyewe, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naimba tu hivyo hivyo, lakini wenyewe wananielewa, wenyewe wananyosha.
Ila hiyo siku ukikutana na Zuchu ndo unamwimbia huo.
Nitamwimbia, nakwambia. Nitamwimbia, nakwambia tena huo huo.
Hilo nampenda Zuchu.
Nampenda.
Na nyimbo zake pia unazipenda.
Nazipenda, sema kuzimba na ndo hazitoki vizuri. Sio unajua kutokana na hali yenyewe hii. Basi hata hatoki vizuri. Basi Napenda lakini ndo hali yenyewe hii.
hilo napenda usiimbe.
Ndo hivyo tena.
We. Sasa Zuchu anaweza kukuona akasema bana mimi nataka nikakuwekee meno urudi kwenye hali yako ya kawaida uliyokuwa nayo zamani, utakubali?
Nitakubali. Nitakubali.
Utakubali. Kumbe na wewe unatamani upate meno.
Nimetamani meno kwa sababu tu niimbe nyimbo zake.
Ukipata meno uimbe nyimbo zake vizuri.
Lakini nitafanyaje unajua? Kwa sababu wale atakuwa bandia. Kwa hiyo muda kuimba nyimbo zake naweka, muda kuang'ata watu natoa. Naendelea kung'ata kama kawaida. Kwa sababu ndo nishazoea. Kwa hiyo akininunulia meno, muda kuimba nyimbo zake naweka, muda kung'ata natoa, naendelea na mang'ato kama kawaida.
Wewe usiniambie. Ehe, nyimbo nyingine ya Zuchu ambayo unaipenda ni?
Nyingine? Nyingine ile nini ile? Ile nyimbo gani ile?
Tukumbushe.
Ile nyimbo niliyoimba kule, ile nyimbo gani ile?
Kwi, kwi.
Ile kwi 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 mintalia kwi kwi kwi. Ile pia ile. Ile inaimbaje mbaje, sema ndio haitoki vizuri. Inaimbaje? Ile mpaka nisikilize ile. Mikudo mintakufa nisije kukwangua makoko kwi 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 mintalia.
Ile mimi ndo naipenda. Lakini kuimba haitoki vizuri kutoka
na hali ya meno. Ila Zuchu mwenyewe unampenda sana.
Nampenda. Nampenda sana. Ndio hivyo.
Na ni kati ya watu ambao unatamani kuonana nao.
Sana natamani kweli nionane naye.
Hivi ukionana na Zuchu unamwambia nini? Ndio mara ile amekukubalia. Njoo mama.
Kwanza nitamng'ata. Kwanza nitamfanya au.
Kwanza utafanyaje?
Kwanza nitamfanya au, nitamng'ata kwanza. Alafu ndo nitamfanya wao. Alafu ndo nitamwimbia ile ekwi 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 nitalia.
Msanii mwingine ambao unampenda tofauti na Zuchu ni nani?
Msanii mwingine Nandy.
Ah, Nandy pia unampenda. Hivi ni nyimbo za Nandy pia unazijua kama unavyozijua za Zuchu?
Za Nandy? Za Nandy. Za Nandy hata sijazijua vizuri.
Ila za Zuchu ndo umezikariri.
Ndio hivyo nimezikariri hivyo hivyo na zinatoka hivyo, lakini wenyewe tena wanaelewaga huko huko kwa sababu ndio washanizoea. Kwa hiyo wenyewe tena wanaelewa. Wanaelewa huyu kumbe kafanya hivi. Nikisema Pexi wao wenyewe wanajua huyu kasema kataja vizuri. Na Pexi wanajua Pexi nimesema nini. Nikisema sie hii nikikosea hivi
wanaelewa. Aisee, safi sana. Niambie sasa, tuachane na hayo mambo ya sanaa na nini. Sasa hivi umekuwa mtu ambaye unaonekana na watu wengi wanakufuatilia. Kuna watu wanataka kujua maisha yako. Ni mtu ambaye labda uko kwenye ndoa, una mme, na je, mme wako anasupport hicho unachokifanya?
Mimi mume sina.
Sababu ni nini? Yaani hujawahi kuolewa kabisa?
Sijawahi.
Hujawahi kuolewa kabisa? Una umri gani?
Mimi? Mimi sasa hivi nina miaka 25.
Kumbe una miaka 25. Kumbe bado mdogo.
Bado basi tu maisha haya. Maisha yenyewe tena haya tena hivi ndio hivyo, lakini bado mdogo.
Kumbe miaka 25 tu. Watu wasikuchukulie kwamba ni mbibi.
Hamna miaka 25. Sema kwa unajua tena hali zetu hizi za ndio hivyo tena. Lakini kwa mfano nikiwa kwa Zuchu, nikiwa kwa Zuchu yani mimi nitakuwa kama vile mtoto wa chekechea.
Na mme utapata.
Awe na haifai, lakini kama hana haifai mimi nitamng'ata tu, afu atanipa lawama.
Wifi ya muhimu.
Haifai muhimu.
Kama hana akae mbali.
Kama hana.
Yaani ili wewe mwanaume akuoe sasa hivi lazima kigezo cha kwanza awe na wifi.
Haifai, haifai kwa sababu haifai, unajua kuna watu wana download video mikubwa mikubwa ile. Sasa mimi naona galani nikiwakuta ni wang'ate. Sasa kama hana haifai unafikiri wale watu wa kudownload video mikubwa mikubwa watakuja? Sasa mimi nitapata hapo wa kung'ata.
Kabisa kabisa. Hiyo nimeipenda. Kwa maana lakini upo kwenye mahusiano kwa maana hiyo.
Mahusiano mimi hata sina. Mahusiano sina, sasa hivi nimebenzi sana. Na hiyo nikikaa tu director njoo tu shoot. Tu hayo mahusiano tena nitakuwa naye saa ngapi?
Huyafikiri sasa hivi.
Yani
ile ulishakuaga naye.
Nilishakuaga naye lakini muda tangu enzi sijatoa meno yapo. Sasa hivi tena meno hamna, ndo kanikimbia.
Hakutaki kwa sababu ya meno.
Kumbe mwenzie ajui kama anavonikataa kanipiga teke. Mashabiki wananiongezea mwendo.
Usiniambie.
Ndio. Na Zuchu pia nataka yani aniongezee speed 120.
Zuchu nataka kuongezea speed.
Speed.
Yaani siku ukikutana na Zuchu wewe speed yako imeongezeka.
Yani.
Na hata kusupport mimi namjua Zuchu vizuri.
Kweli.
Hem, niambie, lakini una watoto?
Mtoto ninaye mmoja.
Una mtoto wa kike wa kiume?
Wa kiume. Unakumbuka pale kuna mtoto alikuja nani mrefu, mrefu kavaa fana njano. Yule ndio mwanangu.
Hongera, kijana mzuri.
Ila yule usimuone vile ukubwa, yule mimi nimemzaa utotoni. Nimemzaa yule mimi nikiwa na miaka 15. Kwa hiyo yule mtoto wa utotoni.
Ila ukubwani bado hujapata.
Bado.
Ulikuwa mdogo miaka 15.
Kwa sababu mpaka nimepata mimba yule mimi hata sijijui.
Sasa usijijui kivipi na ukapata mimba?
Alafu sasa mimi Mama Wifi Mungu alinijalia tumbo nilikuwa sina. Sema maziwa ndo kidogo. Kwa hiyo mimi tumbo langu lilikuwa hivi hivi, mimi ndo mimba miezi 9. Tumbo langu hivi hivi. Kwa hiyo sasa nikawa mwenyewe natwanga na dunda na kupepeta. Ndio hivyo. Kwa hiyo tena nimekuja kushtukia. Siku hiyo ndo najiandaa kwenda kliniki, kumbe ndo siku hiyo nimezaa.
Siku ya kwenda kliniki kumbe ndo siku ya kuzaa. Mama Wifi.
Kwa hiyo mambo yote akawa tena mwemwele mwemwele.
Kwa hiyo lakini ndo mtoto uliye naye mpaka sasa hivi.
Ndio huyo nilionaye mpaka sasa hivi.
Ila baba yake haukai naye.
Baba yake sikai naye, baba yake alikataa mimba yule mtoto bwana. Baba si baba yenyewe, si unajua tena mababa tena ukiona tena mama kaniona tena mimi mdogo kaniburuza buruza tena, ndio hivyo tena mambo yamekuwa vice versa, wanaita vice versa, sijui vice versa. Wanajua wenyewe wenye meno yao watajua wenyewe, mimi naita vice versa.
Kwa hiyo mambo yakakubadilikia. Lakini ukaanza kumlea mwenyewe.
Nimelea tena mwenyewe sote.
Na amekuwa anasoma lakini Huyo mtoto.
Nani? Mwanangu naye msanii kama mimi mama yake.
Mambo ya shule sio vitu vyake.
Kashasoma darasa saba kamaliza. Alivyomaliza darasa saba kasema tena basi. Alivyosema tena basi, mimi nikaona na kushoma kwenyewe tena ndio hivyo, na ilikuwa kwa kuungaunga basi. Alivyoniambia hivyo nikaona tena mambo yasiwe mengi. Na yeye tena mwanangu sasa hivi kidogo naye yupo kwenye kuigiza igiza.
Anaigiza. Yes, Mungu atamtangulia na mambo kabisa, kabisa.
Ishara, ishara,
Kabla tujamaliza sasa, sasa hivi najua watu washaanza kukutafuta na nini, kuna namna mtaani wanakuona, nini kimebadilika baada ya wewe kuanza kuposti video zako?
Yaani kwanza kuposti video sasa hivi naona yani hata babani nikipita sasa hivi hata wale ndugu wale ambaye waloniswampa sasa hivi kidogo, maana ndugu alikopo hataki kuniona sasa hivi, lakini tangu naona huko watu wanaambiana wanaona sasa hivi tena ndugu, njoo njoo nauli nakulipia, njoo nauli huku huku, njoo, ndio hivyo yani.
Kwa sasa hivi mpaka ofa unapewa ya kulipiwa nauli kwenda kuwasalimia.
Ile mali tu majirani zake tena aseme huyu tena namjua ndugu yangu, si unajua tena.
Naelewa.
Lakini
Aisee, kwa mambo yamebadilika,
mambo yamebadilika hata mtaani kidogo
heshima imeanza kuwepo.
Kidogo sasa nitakapokutana na Zuchu yani wakiniona yani watanipigia saluti, hey, mama Ifai.
Au ulikuwa nakudharau.
Si unajua. Nakumbuka ile nyimbo anaye kudharau siku moja atakusalimia kiheshima. Nikikutana na Zuchu ndo watanisalimia kiheshima.
Kumbe na wewe una target zako kwenye hicho unachokifanya. Kwamba nikikutana na Zuchu
Na hisi kidogo
kuna namna jina lako litaonekana. Hebu ongea na Zuchu anakusikia.
Zuchu, mi mama Ifi nakuomba nisikilize na mimi kidogo niwapate afadhali, sinajua tena nipate na mimi afadhali. Sisemi sana, nadhani mwenyewe unaniona au unanisikia. Sitaki tena nimalize maneno sana, nitaonekana tena mama haifai, labda kwa sababu unajua ukiongea sana unaonekana muongo.
Yeye tu unahitaji support yake, ukikutana naye tu kwako wewe ni support.
Ndio hivyo.
Mimi ni kushukuru na naamini Zuchu ni binti ambaye anasapoti sana vipaji. Akikuona, akikusikia hata kusapoti naamini, na akikusupport pia hatakuwa amesapoti pia watu waliopo nyuma yako.
Inshallah, inshallah.
Kabisa kabisa.
Inshallah.
Mimi ni kushukuru na endelea kufanya kile unachokifanya. Kwenye kufanya ndo kunakuja na vitu vingi sana, kunakuja na mafanikio, kunakuja na watu na kila kitu.
Inshallah, inshallah.
Hivi mna uhusiano wote na Mama Shea? Kwa sababu mtu akikuona hivi kama Mama Shea fulani.
Nani hata kwenye komenti na hilo sishangae kuniuliza hiyo, kwa sababu hata kwenye komenti watu wana komenti sana kwa kuuliza hilo. Kwani una udugu na Mama Shea? Mbona kama wengine wanasema amefanana hivi, wengine wanasema lakini mimi Mama Shea hapana. Namuona tu mitandaoni.
Lakini unamkubali.
Lakini hata naye pia namkubali. Ndio maana hata klipu zangu za mwanzo nilikuwa nilimtagitagi nini.
Ila misamba wewe huiwezi.
Misamba mimi siwezi. Misamba mimi so vitu vyangu.
Wewe ni vitu vya kuimba.
Yani mimi vitu vyangu ndo yani ile.
Mtu imbie vitu vyako sasa ndo tunavitaka hapo tumalize.
Vitu vyangu nyimbo zenyewe sasa. Yani nimekaili sana hiyo.
Ya Zuchu. Alafu na nyimbo nyingine ile nani, ile nyimbo gani ile director?
Kumbushe director.
Ya Zuu. Ya Zuu ile nyimbo gani vile ile?
Imetoka.
Imetoka.
Ya Zuchu. Waambie ya Zuchu ile hapo inanichangamsha mwili mwanzo hadi mwisho.
Ah, eh.
Bado nakupenda.
Ah.
Atanicheka Lokole.
Mpenzi wangu sabibu, ukiniacha tabibu atanicheka Lokole, na ukinuna nikinuna utasema sikupendi, hapo ndio nakusakaga sana, nikiusu na utanifanya watanyoshaga wenyewe tena.
Huko huko wataelewa.
Wataelewa.
Wimbo si mkubwa huo, wimbo maarufu kabisa.
Nikiusu na utaniona mkaksi, hapo ndio nakusakaga sana. We Zuchu nitakung'ata.
Hatari hatari. Mimi ni kushukuru sana. Mungu akubariki bana.
Amin.
Au sio? Kwa uko kwenye mfungo au hujafunga?
Eh?
Umefunga au hujafunga?
Mie? Ah, unajua mwezi wetu sisi Waislamu bwana, amazani yetu ngumu mpaka uwe na mume.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.